Unazungumziaje kitendo cha Master J kukukataa? Hakunikataa guys, msifanye hivyo.
Bana, kufuatia stori kubwa sana ambayo watu wengi wamekuwa wakitolea maoni kwamba Master J aliwahi kumkataa Lydia Bleck kutokana na klipu mbalimbali ambazo za BSS zimekuwa zikisambaa mitandaoni. Hii ni baada ya Lydia kuweza kupata shavu kwa hivi sasa kuweza kujulikana kutokana na kipaji chake, lakini vile vile airtime ambayo amepewa na mastaa wa kuweza kumposti mitandaoni na nini, kitu ambacho kimemfanya yeye kuweza kujulikana kwa kiasi kikubwa sana. Sasa kitu kile watu kama kawaida, unajua tena wana tabia kuweza kulinganisha matukio kwamba sasa hivi na zamani ilikuwaje, hatua za mtu huyu zilianzia wapi. Of course tunafahamu kwamba Lydia alipita BSS kama mara mbili hivi, na BSS ni moja kati ya platform kubwa hapa Tanzania ambayo ina wajibu wa kuweza kuinua vipaji vya wasanii mbalimbali kutoka nyanja zote. Sasa Lydia alikuwa ni mmoja kati ya wasanii ambao walibahatika kuweza kupita katika mikono ya majaji wa BSS ambao ni Salama Jabir, Madam Rita, Master J, Shilole kwa kipindi hiko, na vile vile alikuwepo Peter Msechu. Sasa katika hatua hizo za mchujo, Lydia alibahatika kupita katika michujo, lakini vile vile akaishia tano bora katika mkoa wa Arusha. Kwa hiyo hakuendelea tena, lakini video mbalimbali zimekuwa zikionekana kwamba Master J aliwahi kumzingua Lydia alipokuwa akijaribu kuonyesha kipaji chake mbele za majaji hao. Sasa of course kuna minong'ono mingi sana imezungumzwa kwamba Master J anaaibika kwa hivi sasa, kwamba Lydia ametoboa na nini, imekuwaje tena alimkataa, kwa sababu story hizi ambazo zinaonekana hapa zinaakisi kabisa kile ambacho Harmonize naye pia aliwahi kukataliwa katika platform ya BSS. Sasa Lydia leo hii bwana, alipokuwa akiingia katika live ya TikTok kuweza kuzungumza na mashabiki zake, moja kati ya swali ambalo shabiki aliweza kumuuliza ni kwamba unazungumziaje kitendo cha Master J kuweza kukukataa katika jukwaa la Bongo Star Search maarufu kama BSS. Lydia mwenyewe akaamua kuweka wazi swala hili kwa kusema kwamba Master J hajamkataa kama ambavyo watu wanaweza kuzungumza, na amesema kwamba katika video yake ya kwanza kabisa Master J alionekana akimkumbatia Lydia, na kwa kipindi hiko Lydia mwenyewe alikiri kusema kwamba alikuwa hafanyi vizuri ndani ya BSS, hata kama hivi sasa ameweza kuonekana labda ni effort, nikimaanisha jitihada ambazo ameziweka tangu kipindi hiko, kwamba kugundua kwamba ana kipaji na anatamani kufika sehemu moja ama nyingine, kwa hiyo ilibidi aongeze jitihada zaidi ili kuweza kuonekana, na ndio sasa ameweza kuonekana. Kwa hiyo ameweka wazi kwa kusema kwamba yeye kwa hivi sasa Master J hakuweza kumkataa kwa kipindi hiko kama ambapo watu wanazungumza sana mitandaoni, na watu wengine wamekuwa wakishare clip mbalimbali zikionyesha Master J akimzingua Lydia au kutokubali uwezo wake wa kuimba. Sasa hatua hiyo watu wengi wameichukulia kama ni hatua ya mazoea kwa majaji hao kuweza kukataa baadhi ya watu ili hali wana vipaji vya kuweza kuonyesha na kufika mbali zaidi ya vile ambavyo wanatarajia. Sasa Lydia sasa ameamua kuweka wazi baada ya midomo mingi kuweza kuendelea mitandaoni, watu wamezungumza maneno mengi sana, japokuwa Master J aliweza kutafutwa azungumzie swala hili, japo hakuwa tayari kuzungumza kwa wakati huo juu ya swala hili. Lakini yote hiyo ni kwa sababu labda Lydia tayari amekwisha onekana, na of course watu wanapitia mambo mengi sana, mtu mpaka anafika anafahamika na kuwa star, kuna ups and down nyingi ambazo wamezipitia au wamezipitia kwa kipindi hiko. Kwa hiyo ni hali tu ya kawaida kwenye mapambano ya maisha na nini, ili kuweza kufika katika lengo husika juu ya jambo fulani. Sasa Lydia kwa hivi sasa ustaa umekwisha mnyemelea sana, na tumeona kabisa Mbosso tayari amekwisha wasiliana naye na mwenyewe amekiri kwenye kipande hiko ambacho umeweza kukiona hapo mtazamaji, kwamba ni kweli anaongea na Mbosso, wanawasiliana na wanapanga plani kwa pamoja ili waweze kuachia project kwa pamoja. Mtazamaji, kabla sijaendelea, hebu nikuachie kipande ambacho Lydia aliweza kuweka wazi kwamba Master J hakumkataa kama ambavyo watu wanazungumza.
Unazungumziaje kitendo cha Master J kukukataa? Hakunikataa guys, msifanye hivyo. Hamkuona video yangu moja ile ya kwanza kabisa, yeye ndo alikuja ili kunikumbatia. Maana watu wanasema kwamba ananikataa. Master J maana hajawahi kunikataa. Sio kweli. Master J alikuwa upande wangu, sema tu Mimi nilikuwa sifanyi vizuri sana BSS. Mbosso mwana naye sijaona naye tunawasiliana.
Umeweza kumtazama hapo Lydia akizungumza, akiweka wazi swala la Master J kwamba aliweza kumkataa kipindi hiko alipokuwa BSS akipambania future zake, na ameweka wazi kwamba Master J hakumkataa ila tu hakuwa vizuri sana kipindi hiko wakati wa BSS kulinganisha na hivi sasa. Of course kauli hizi zinaweza zikatengeneza labda uhasama kwa msanii husika, labda na kwa mtu ambaye alishawahi kumjaji kwa kipindi hiko, kwa sababu tumeona baadhi ya wasanii ambao wamekuwa sio waangalifu kwenye kutumia kauli, labda akaongea jambo fulani, labda aliulizwa jambo fulani akaweza kuongea vingine, basi mara nyingi zile kauli ambazo huwa wanazizungumza huwa zinaleta tafrani, kama vile msanii labda hakutumia hekima kwa ajili ya kuweza kuzungumza juu ya swala husika. Kwa hiyo Lydia ni kama vile ameweza kutumia hekima juu ya swala hili, kwa sababu future yake ni kubwa, anatamani kufika mbali, anatamani kuwa mkubwa na anatamani kupata nafasi kwa kiasi kikubwa sana. Na Madam Rita ni mtu ambaye amemsaidia Lydia kwa kiasi kikubwa sana. Na Lydia ni mlemavu wa mguu, mguu mmoja uliweza kukatwa baada ya kupata ajali ya kugongwa na lori. Sasa Madam Rita alimsaidia Lydia kwa kumnunulia mguu wa bandia ili aweze kupachikwa ile sehemu ambayo alikatwa mguu wake. Sasa hali hiyo inamfanya Lydia kuendelea kuwa mnyenyekevu juu ya mambo yote ambayo yanamkuta kwenye maisha yake au yamemkuta kwa namna moja ama nyingine. Sasa mtazamaji, hapa mwishoni na kuachia ile clip ambayo Lydia alikuwa kwenye shindano la BSS mkoani Arusha, ambapo alikuwa chini ya majaji Master J, Salama, Peter Msechu pamoja na Madam Rita. Mwishoni kabisa, usisahau kusubscribe channel yetu, kulike video zetu, kucomment pamoja na kushare.
Technically siku mkija kukaa na watu ambao unajua mi sisikilizagi vibe wala ukachagua wimbo gani. Lydia, that was one of your worst performances, lakini hawajui watu walikuwa wanaenda na vibe, lakini wewe ukiondoka leo fresh, yani mimi kiroho safi. You didn't do well singing wise. You didn't
Bahati mbaya ni kwamba haondoki leo, wewe ndo utaondoka.
Ah, ndo.
Madam Rita, mimi nafanya mazoezi kila siku na huyu binti. Performance ya leo ulivyo perform, bendi walifanya arrangement, back vocal, mimi naweza nikalipata 500,000 kuja kwenye hii show.
Lydia, that was one of your worst performances, lakini hawajui watu walikuwa wanaenda na vibe, lakini wewe ukiondoka leo fresh, yani mimi kiroho safi. You didn't do well singing wise. You didn't
Bahati mbaya ni kwamba haondoki leo, wewe ndo utaondoka.
Ah, ndo.
Madam Rita, mimi nafanya mazoezi kila siku na huyu binti. Performance ya leo ulivyo perform, bendi walifanya arrangement, back vocal, mimi naweza nikalipata 500,000 kuja kwenye hii show.
Asante sana, ladies and gentlemen, Lydia Joan. Thank you.